Naitwa Joseph Banzi, ni mkurugenzi wa shirika la Light for the World Tanzania. Tumekusanyika siku ya leo ikiwa ni mkusanyiko wa wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali pamoja na serikali katika kuweza kujadiliana ni jinsi gani sisi wote kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wanapata fursa ya kuweza kuendelea na masomo yao. Kwa hiyo lengo kubwa la mkutano huu ni kuweza kubadilishana uzoefu na kuweza kukaa pamoja, kuweza kuangalia kwamba kutokana na changamoto mbalimbali katika utoaji wa huduma ya elimu jumuishi ni mikakati gani tunaweza kukaa kwa pamoja tukakubaliana. Kwa hiyo kuna taasisi ambazo zinafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano Light for the World tunafanya kazi katika kuwasaidia watoto wenye changamoto ya kuona. Lakini kuna watu wengine ambao nao au mashirika mengine ambayo yanafanya kazi katika maeneo mengine. Kwa hiyo unakuta kwamba tukikaa kwa pamoja inatupa fursa ya kuweza kuangalia kwamba kila taasisi inafanya kazi gani na kitu gani unaweza ukakichukua kutoka kwenye taasisi moja ukajaribu kuweza kukifanyia kazi. Lakini jambo lingine ambalo linatukusanyika hapa, linatufanya tukusanyike hapa ni kwamba ukimwangalia mtoto mwenye ulemavu anahitaji huduma nyingi ambazo hizo huduma haziwezi zikatolewa na mdau mmoja. Kwa hiyo mkusanyiko huu unatupa fursa ya kuweza kuangalia sisi na wadau wengine au sisi kama wadau katika eneo hili la elimu tunaweza tufanya vipi ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kutumia rasilimali ambazo ni chache. Ukiangalia yale malengo ya maendeleo, lengo namba 17 linazungumzia partnership, linazungumzia umuhimu wa wadau mbalimbali kuweza kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kutimiza malengo mbalimbali. Kwa hiyo mkutano huu ni moja ya yale mambo ambayo yanasaidia ili kuweza kulifanikisha ile lengo la kuweza kufanya kazi pamoja la partnership.
Mkurugenzi, umesema hapo kwamba mnataka, yani lengo kwa kuhakikisha watu wenye ulemavu watoto wenye ulemavu wanaendelea na masomo.
Watoto.
Je, kuna vitu gani ambavyo vina mpaka mmesema kuendelea, inaonekana kwamba kuna vitu vinawakwamisha, labda wanakatisha masomo. Wanakatisha masomo na kukatisha kwao kunatokana na nini? Na unaweza kutuambia labda hata kama takwimu, asilimia ngapi labda watoto wanakatisha masomo kutokana na changamoto zinazotokana na ulemavu wao?
Kwa hiyo labda nizungumze kwa upande watoto wenye changamoto ya kuona. Ukienda kwenye jamii kule utakuta kwamba kuna watoto wengi wana matatizo ya macho. Wengine hawaoni kabisa au wengine wana uoni hafifu. Sasa hawa watoto unaweza ukawakuta kwenye jamii, lakini hawa watoto wanatakiwa waende shule. Kwa hiyo ili aweze kwenda shule, maana yake huyu mtoto lazima uweze kuangalia changamoto yake. Kwa mfano kama ana changamoto ya kutokuona, unajaribu kumtolea huduma na kuangalia, je, hii changamoto ya kutokuona kwamba inaweza ikatatuliwa kwa namna gani? Inaweza ikawa kwamba changamoto yake inaweza kutatuliwa, anaweza kuwa haoni lakini akifanyiwa operation au upasuaji akaweza kuona. Tunasema tunamrudishia uwezo wake wa kuona tena. Sasa mtoto kama huyo ukimrudishia uwezo wake wa kuona tena, maana yake anaweza akaendelea na masomo. Lakini kuna watoto wengine ambao wako kule shuleni kwa mfano wanasoma, wengine unakuta kwamba hawaoni vizuri, tunasema wana uoni hafifu. Unaona? Na ili wao waweze kuendelea na masomo yao, maanake wanahitaji usaidizi. Wanahitaji vile vifaa maalum ambavyo vinaweza vikawasaidia. Kwa hiyo sisi hapo tunajaribu kuangalia na kuwasaidia vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kuweza kuwasaidia waweze kuendelea na masomo. Kwa maana hiyo kwamba sasa tunafanya kazi pamoja kwa kupitia hawa tunaowaita walimu tembelezi ambao ndio kazi yao kubwa, kuweza kuwasaidia hawa watoto katika yale maeneo yao katika mashule. Kwa hiyo hawa walimu tembelezi maana yake wanafanya kazi kwa pamoja na walimu wakuu na walimu waliopo pale ili kuweza kuwasaidia hawa watoto waweze kuendelea na masomo. Wakati mwingine inawezekana huyu mtoto anakaa nyuma ya darasa, lakini kumbe akikaa mbele akapewa na vifaa vya kumsaidia anaweza akaendelea vizuri na masomo. Kwa hiyo nilivyosema, Kulingana na huduma ambayo sisi tunafanya, tumefanya kazi kwa miaka 5, na kitu ambacho tumeona kwamba katika sehemu ambazo miradi yetu inatekelezwa, 70% ya wale watoto ambao wanakaa kwa ajili ya kufanya mtihani wa darasa la 7 wanakwenda sekondari. Kwa hiyo unakuta jinsi gani sisi tunawasaidia waweze kuendelea. Sasa kwa miaka hii 5, kwa hiyo tumekuwa tunaangalia katika elimu ya msingi. Lakini katika miaka 5 ijayo tutaenda katika elimu ya sekondari, kwa sababu kama umemsaidia mtu ameenda sekondari, sasa inakuwaje? Sinabidi tena uweze kumsaidia. Kwa hiyo kwa kifupi nizungumze hivi. Kwa sasa hadi sasa watoto ambao wako kwenye mradi ni kama watoto 311 kwa sasa. Lakini kumbuka kwamba wale watoto unakuta wengine wapya wanakuja, wengine wanaenda sekondari, lakini hadi sasa tuna watoto kama 311. Na hao watoto 311 ni kutoka katika mikoa ya Morogoro na Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma.
Majina yangu ninaitwa Ernest Kimaya, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania. Leo tuko hapa na wenzetu wa Light of the World, tukiwa na maana ya kwamba tumejumuika pamoja kwa ajili ya kuzungumzia masuala yanayohusu watoto wenye ulemavu ili kuona changamoto zao, lakini pia baadaye kuangalia njia bora zaidi ya kuweza kuwasaidia hawa watoto katika elimu yao jumuishi. Tumekuja kufanya haya ni kwa maana ya kwamba tafiti nyingi zinaonyesha kwamba bado zipo changamoto za watoto wao kupata elimu vizuri, na kwa maana ya kwamba sasa inabidi tukae pamoja na tushauriane, tuone ni njia zipi bora tunaweza tukazifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kutatua hizo changamoto ambazo zinasababisha watoto wenye ulemavu kutokupata elimu vizuri. Kwa hiyo Light of the Road amekuwa organizer wa mkutano huu na amewalika wadau mbalimbali tukiwemo na sisi SHIVYAWATA ambao ndio tunaosimamia vyama vya watu wenye ulemavu ili kuona kwa pamoja ni mambo yapi ambayo tunaweza tukayachukua na kuyafanyia kazi kupitia kwa wadau wetu, lakini pia kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umesema kuna changamoto nyingi, baadhi ya hizo changamoto ni zipi na nini fanyike sasa?
Baadhi ya changamoto zilizokuwepo ni mara nyingi kuna ukosefu wa walimu wenye taaluma hiyo ya kuwafundisha watoto wenye ulemavu, lakini pia vifaa vya kufundishia vinakuwa ni tatizo. Kwa hiyo vinafanya upatikanaji wa elimu unakuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo sasa tuko katika kuangalia yapi yafanyike ili kuondoa hizo changamoto.